Ni mashabiki wa Simba Sports Club kama vile ambavyo waweza kushuhudia hapa, wanaendelea kuhamasisha hapa Temeke Stereo Sokoni, na hii ni kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua makundi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutoka Uganda, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Mimi naitwa Jane Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Hii ruti bwana ilianzia kule Taifa, lakini wakatembea mpaka Mbagala, lakini pia wakazunguka Yombo kuelekea mpaka Buza kwa Mpalange, kwa Mama Kibonge. Kote tumepita huko mpaka kufika hapa Temeke Stereo. Mwakitalima ndo anaongoza hilo jahazi kama unavyoweza kumsikia. Mwakitalima, una baya bwana, una baya. Mambo yako uko vizuri?
Kama kawaida, tuko kawaida,
Niambie kuhusiana na hii hamasa, vipi umeona mwitikio?
mambo bado, mambo yanaendelea, sisi tunapambana. Kesho lazima tumnyoe Vipers, hatari,
Kwa nini mnasema mumnyoe, lazima mumnyoe Vipers?
tunaitafuta robo fainali. Kwa hiyo kesho Vipers mapema sana, mapema sana.
Sikia mnaimba mnasema kwamba Simba apeleke robo finali.
Kama kawaida, mambo bado
Aha. Mlikuwa mnasema kwamba Simba apeleke robo finali.
ya wanatupeleka robo fainali.
Kwa nini mnaamini hivyo moja kwa moja?
Tumebakiza pointi 6 tu, tunamaliza kesho mapema tu.
Kwamba mnamnyoa Vipers kesho mapema.
Tulichokifanya kule Kampala tunakuja kumalizia Dar es Salaam. Mapema tu.
Kule aliingia Henock Inonga Baka, huku mnatamani nani huyo?
Tutamwona kesho Papa Osman Sako.
Sako.
General Moses Phiri. Hatari sana. Umeona eh? Hivi umeona burudani ya Simba? Hebu sikieni.
Nimeona, ndio naiona.
Hey.
Yassin Mwakitalima huyo, naona faida na Kigoma. Kigoma kinaendelea hapa, wanachama lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club hapa Stereo Temeke sokoni wanaendelea, ndicho ambacho kinaendelea hapo. Naona mashabiki
Kuhamasisha watu tukutane wengi pale Lupaso kwa ajili ya kesho kwenda kumuua Vipers. Kwa hiyo nia na mazumuni katika kumtanguliza Mungu wetu ndo kama hivi tu, shamla shamla kama ulivyoona sherehe tumeanza leo, kesho tunaenda kumalizia tu dadangu.
tuko Stereo Temeke hapa sokoni, naona wananchi.
Ndo kwenye Simba, ndo wana Simba wako Temeke huku. Temeke wamejaa Simba wengi sana. Kwa hiyo ndo tumekuja katika kuhamasisha ukatishaji wa tiketi, ndo kama unavyotuona tupo tu dadangu.
Sawa, unatamani kuona mchezo wa namna gani siku ya kesho?
Mchezo mgumu, mchezo mzuri, yote kwa yote, kwa vile ni mabingwa wenzetu na michuano ya kimataifa, lakini target yetu ni kupata alama tatu. Kwa hiyo na imani tutapata alama tatu pasi na shaka na yote dadangu.
Umekiona kikosi leo kikipasha akifanya mazoezi yake ya mwisho pale Benjamin Mkapa.
Niliona kinavyojipasha kocha wetu Robertinho Oliveira, Juma Mgunda, Gadola Mnene na benchi lote la ufundi nimewaangalia vizuri sana. Anaitamani mechi, kila mtu anaitaka mechi. Kwa hiyo nina imani kesho tutapata alama tatu pasi na shaka na yote, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele tu dadangu. Nina imani.
Unatamani zipigwe pasi kama ngapi hivi siku ya kesho?
Kesho mpira utakuwa mkubwa sana, tunaweza kupiga pasi hata milioni 70 mpaka milioni 60.
Milioni 70 mpaka milioni 60 hapa.
Mpaka milioni 60, pira moja kubwa sana saa 1 usiku pale Lupaso. Hawatuamini, hawatuamini, hawatuamini. Tutakachowapelekea moto ule sawa sawa. Tunajiamini mno wana Simba, kwa tunajiamini tuko faa, tuko moto.
Mbona kama kuna wengine kama hawaamini hivi kinachokwenda kutokea?
Anachokuambia sio na wasiwasi na yote. Master plan try again uko vizuri, kwa na imani tutapata mafanikio, sio na wasiwasi na yote.
Sawa, basi milioni, niambie kuhusiana na kikosi ambacho unatamani ukione pale, na kikianza hicho kikosi unaona kabisa mapema sana Vipers anakufa.
Naliachia benchi langu la fundi, benchi langu la fundi ndio linaelewa, kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Benchi langu la fundi yote atakayepangwa kesho tutapata alama tatu pasi na shaka na yote dadangu.
Sawa, kila la heri.
Pamoja pamoja
Endeleeni kusakata. Naona hapa burudani inaendelea.
ndio kama kawaida, sio na pressure na yote. Nyoka abebi kwenye tenga kesho, alama tatu muhimu.
Basi milioni anasema kwamba nyoka abebwi kwenye tenga siku ya kesho, alama tatu muhimu, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa Stereo Temeke sokoni. Mashabiki wa Simba wameamka kweli kweli hapo, hawataki kusikia chochote. Wanakwambia wanachokitaka wao ni kwamba Simba afikishe robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Yassin Mwakitalima Mzaramo, pasi milioni. Wapo mashabiki wengi hapa na wanachama wa Simba, na pia Vunja Bei hawako mbali.
Unaweza kujipatia tiketi yako kwa ajili ya mtanange wa siku ya kesho. Lakini pia nikukumbushe, Vunja Bei ni watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Unaweza kutembelea maduka ya Vunja Bei ukaweza kujipatia jezi yako ya Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars kwa bei elekezi kabisa. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Njoo Kariakoo 2020. Bwana we, shughuli kweli kweli leo. Bwana, huu sijui ni mwendo wa kimisi, sijui unaitwaje huu. Mwana Simba huyo. Naona kachamka amka kweli. Bwana, mambo mzima.
Poa. Mzima.
Mbona vibe sasa limepungua baada ya mimi kukufuata?
Na?
Mbona vibe limepungua baada ya mimi kukufuata?
Hamna.
Hii style yako ya kucheza inaitwaje? Angalia kamera kule. Style yako ya kucheza inaitwaje hiyo?
Hii swaga tu.
Hiyo style yako ya kucheza inaitwaje?
Comedian tu.
Hiyo ni comedian. Unaitwa nani?
Chimoto.
Angalia kamera kule. Style yako ya kucheza inaitwaje?
Comedian, comedian.
Style yako inaitwa comedian. Wewe unaitwa nani?
Chimoto.
Unaitwa Chimoto. Unaishi wapi hapa Temeke?
Mwembe Yanga hapo.
Wewe unaishi Mwembe Yanga. Hebu aonyeshe ile style yako kwanza. Hiyo anaionyesha. Huyo ni comedian anaonyesha. Jamani, shughuli kweli kweli hapa. Ni sako style hiyo ambayo unaiona hapo kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Wanakwambia wananyunyiza. Wanachapa. Henock Inonga Baka, Varane anachapa hiyo. Amepatia alama 3 Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi kule Uganda. Hiyo sasa ni Moses Phiri Jenerali, ndio staili yake hiyo ya kupiga saluti. Wanapiga saluti, ndicho ambacho kinaonyesha sasa hivi hapa sokoni Stereo. Wacha. Wacha bwana. Shughuli hiyo. Yaani kila mmoja anaonyesha manjonjo yake hapa. Wenyewe wanakuambia mambo haya yanapatikana Simba tu. Ndicho ambacho kinaendelea hapa. Nimezungumza naye anasema kwamba yeye ni comedian kwa maana ya mchekeshaji. Anakuambia madoido hayo, mambo yamo tu. Wacha we bwana we. Na hii ni kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutoka Uganda, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho ya tarehe 7 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Bwana bwana we. Na kwenye mchezo huo ni kundi C wakiwa wanaongozwa na Raja Casablanca kutoka Morocco akiwa na alama 9 michezo mitatu ambayo ameshacheza, lakini pia anafuatia ni Horoya kutoka Guinea akiwa na alama 4 michezo mitatu ambayo tayari ameshacheza. Kwa upande wa Simba Sports Club wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, huku Vipers kutoka Uganda wakiwa wao wanashika mkia kwa maana ya nafasi ya 4 wakiwa na alama 1 kwenye kundi C. Bwana, hiyo style si inaitwaje hii bwana? Waacha bwana. Wana Simba wameamua kweli kweli. Wanakuambia wanaitaka robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Pasi milioni Mzaramo shughuli hiyo. Aha.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika.
Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!